Kubadilisha eneo hili kuliweka eneo la uwekezaji, kwa sababu tuweze kujenga kitu ambacho kinafaa nchi yetu Zanzibar, ikiwa tuweke bungalows, tuweke nini. Nilipokwenda wizarani nikaambiwa ile eneo la kujenga Ikulu. Baada kubishana nao sana, ambao ile eneo haliwezekani likawa Ikulu kwa sababu ni eneo dogo na watu wengi wameshajenga. Kama mnavyoona hapa kuna zoo, hapa chini kuna hoteli, kuna nyumba za watu, mbele yangu pia kuna nyumba. Kwa hiyo kama kujenga zoo itabidi mvunje vitu vyote. Wakuzungushana zungushana, wakaniambia hapana, haijengwi tena zoo. Ile eneo la serikali, sorry, Ikulu, haijengwi tena Ikulu.
Haijengwi Ikulu. Ikulu
Kwa hiyo litakuwa ili wanaweza serikali wakabadilisha kujenga Ikulu, haijengwi tena, itafanywa nyumba za viongozi. Kwa hiyo eneo hili limetengwa la kujenga nyumba za viongozi. Sasa sijui kama viongozi kweli watakuja kukaa huko, sijui hilo jambo. Lakini siwezi kusema zaidi. Nakushukuru sana na nitaomba ufuatilie ile jambo. Kwa sababu kutoka umetuambia wenyewe wataenda kwa Mheshimiwa Rais huu mwezi labda wa 6 sasa.
Ndio. Ndio.
Si kama jana, hujui mwezi wa 6 kila tukija wanasema tutakwenda kwa Mheshimiwa Rais kupata ujuzi zaidi na kuambiwa hili eneo la nini.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu, lakini tunapokuja kwenye maeneo haya tunamwakilisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya kutatua migogoro, kuwasikiliza wananchi, lakini vile vile kuangalia haki zao zipoje. Sasa mimi kwanza nikushukuru kwamba umetupatia documentation na wewe, lakini kama walivyokuambia wewe kwamba anakwenda kwa Mheshimiwa Rais, na mimi nitakwenda kwa Mheshimiwa Rais kwenda kumuuliza mwenyewe kama kweli hawa watendaji wamepewa maagizo hayo, na wanapokwenda kwenye maeneo hatupendelei sana kumtaja Mheshimiwa Rais kwa sababu mambo haya inawezekana wameagizwa na serikali, inawezekana hawajaagizwa. Na hili niseme tu kwamba watendaji wetu wote wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi wawe makini sana wanapofanya mambo yao, awe mkurugenzi, awe katibu mtendaji, awe yoyote. Tunapofanya mazungumzo na wananchi, hasa kwenye masuala ya migogoro, tusitaje viongozi wa kitaifa kuwaingiza katika maeneo. Mfano kama ili swala la hapa alilosema mwenzetu hapa ndugu yetu Sheikh Said kwamba mwanzo wamemwambia ili sehemu ni ya Ikulu, baadaye wanambadilishia matumizi mengine, lakini ukiacha hivyo wanasema kwanza wakapate maelezo tena kwa Mheshimiwa Rais. Sasa inawezekana haya mambo inawezekana yakaja kuwa ni kweli, inawezekana yakaja kawa si kweli.